Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa ni kinaya kwa Wakenya na pia kwa serikali ya Rais William Ruto, ikizingatiwa kwamba Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, hata wengine wanakosa dawa wakati ambapo wanaugua pale, lakini serikali sasa inalenga kujenga kanisa ambayo itaiweza kugharimu Rais William Ruto shilingi bilioni 1.2, jambo ambalo limeweza kupingwa vikali na Wakenya. Hata hivyo, Rais William Ruto akijibu swali hilo aliweka wazi kwamba anatumia pesa zake za binafsi, kwa hivyo haoni wasiwasi na hana wasiwasi wa kuweza kujenga kanisa hilo, akisema kwamba mbona watu waumwe wakati ambapo yeye anatumia pesa zake. Lakini Wakenya wengi wakauliza maswali kwamba itakuwaje Ruto anajenga kanisa kwenye Ikulu, sangejenga kwake? Ni jambo ambalo Wakenya wengi walikuwa wanazungumzia, lakini Rais William Ruto aliweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba ameweza kulenga ama analenga kujenga kanisa kwa sababu kanisa ambayo ilikuwa imejengwa hapo awali ni kanisa ya mabati, na kwa hivyo lazima aweze kujenga kanisa ambayo ni nzuri pale Ikulu. Haya yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wa dini ya Kiislamu wamejitokeza na kuweka wazi kwamba iwapo Ruto anajenga kanisa basi kwenye Ikulu, tena anafaa kuweza kujenga msikiti kwenye Ikulu. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Rais William Ruto uamuzi wake wa kuweza kujenga kanisa huko Ikulu ni ishara kwamba sasa ameteka nyara wale ambao ni viongozi wa kidini, ama maoni yako ni yapi? Ambapo tunajua kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 Rais Ruto aliweza kutumia sana kanisa kuweza kupata kura, na huenda hii pia ni mbinu ambayo labda analenga kuweza kuitumia. Lakini je, kutumia shilingi bilioni 1.2 ni utumizi mbaya wa fedha ya serikali, ama maoni yako ni yapi? Ambapo Ruto amejitenga akiweka wazi kwamba anatumia pesa zake za kibinafsi, lakini je, si angejenga mahali kwingine? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.